Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kazi, mchapakazi koleliki. Hapendi watu wasiopenda kufanya kazi kwa bidii. Anachukia watu wanaokataa madaraka yake. Ukimpinga tu koleliki mnakosana. Kwenye eneo la kazi, ukija kwenye mambo ya kazi, anaweza kufanikiwa sana kwa kipindi kifupi kuliko mtu mwingine yote. Anataka kila mtu afanye mambo kwa usahihi anaoutaka yeye. Hataki ufanye kwa kiwango chako, anataka ufanye kwa kiwango chake. Kwa hiyo ukilijua hilo, ukianza tu kufanya kazi na melankoli, kama ulikuwa ni mtu wa below standard, anza kujipanua, anza kuinua standard, kwa sababu anataka ili muendane, ili mcheke pamoja, ufanye kwa kiwango chake. Kwa yale mambo ya kusema si tunafanyaga hivi, melankoli hataki. Melankoli anataka kama mnafanyaga hivyo, inua standard, inua kiwango, tukutane na kiwango changu. Na sanguine naye anaona hii too much, hii hatufanyagi hivi. Sanguine naye anataka ashushe. Kwa hiyo sanguine akiwa kiongozi wako atashusha ile standard. Atakwambia hamna haja. Hii kitu inabidi tukatype. Hamna haja ya kutype. We buruza buruza tu hivyo hivyo, piga photocopy imetoka. Lakini melankoli anataka ufanye kwa standard yake ile. Kwa hiyo ukishafanya kazi na melankoli, ukiishi na melankoli, ujue nini anataka. Na jambo la tatu, kila kitu chake lazima kiwe katika mpangilio safi uliopangwa. Melankoli anataka mpangilio. Kama ni nyumbani, nguo wa mama. Kama unaishi na mume ambaye ni melankoli, anataka mashati yawe hapo, suruali ziwe hapo, t-shirt zisichangamane na mashati. Kama una mume, ukishamjua mume wako ni melankoli na hujawahi kumfanyia hivi, nenda kamfanyia hii surprise, utaona atakachokufanyia. Wewe amua tu kwamba leo mada nimejua mume wangu ni melankoli, sasa naenda kumfanyia hivi. Nachukua mashati yake yote, mashati peke yake hapa nayapanga peke yake, t-shirt peke yake unazipanga hapa, suruali za kitambaa peke yake unaziweka hapa, suruali za jeans peke yake unaziweka hapa, bukta za mazoezi unaziweka hapa, soksi unaziweka hapa, sijui singlet unaziweka hapa. I say, kama ni mama, usiposhangaa utapata ujauzito siku hiyo hiyo. Unaweza pata ujauzito ghafla usiotegemewa, maana furaha atakayokuwa nayo haitakuwa ya kawaida. Yaani utakuwa umeenda kupiga tiki kwenye brain yake, kwenye akili yake. Melankoli anataka mpangilio. Kama ni mwanamke ndio melankoli, anataka kila kitu kiwe kwenye mpangilio. Miko ya mti iko sehemu yake. Vile sijui viupawa vile vya chuma viko sehemu zake. Glasi ambazo ni bilauri sehemu yake. Glasi ambazo ni za kawaida sehemu yake. Vikombe vya plastiki, hapa ni vikombe tu, hapa ni bakuli tu, hapa ni sahani tu. Kila kitu kiko kwenye mpangilio. Hapa inakaga, hapa nyanya, hapa tunawekaga unga, hapa tunawekaga mchele, hapa tunawekaga nini. Melankoli anataka mpangilio. Kama ni kazini, faili la mwaka jana viko hapa, vitu sijui vya kampuni fulani viko hapa, document fulani ziko hapa. Yaani melankoli hataki kutafuta, anataka kuchukua. Akitaka kitu Sio atafute. Melankoli hataki kutafuta. Melankoli akitaka kitu, badala ya kutafuta anataka achukue, kwa sababu anajua chaja ya simu inakaa pale na usihamishe. Yaani mawazo yake ni kwamba nikitaka chaja ya simu anageuka, anaenda na ana uhakika kama nitaikuta pale, anachukua, anachaji simu. Melankoli hataki kutafuta chaja ya simu. Hiyo ni sanguine. Hiyo ni kazi ya sanguine. Chaja ya sanguine ndio huwa haijulikani inakaaga wapi. Haijulikani kabisa, wala hainaga eneo maalum. Kwa hiyo leo utaikuta iko kitandani, kesho utaikuta iko chini ya uvungu, kesho kutwa utaikuta iko juu ya friji, siku nyingine utaikuta ndani ya friji kabisa, hapa juisi, hapa chaja. Lakini melankoli anataka, na ukiondoa pale mnagombana. Anataka ikae pale pale. Kama ni kitu fulani amezoea kinakaaga hapa, usitoe. Kama ni mwamvuli, kama sasa siku za mvua hizi, melankoli anajua mwamvuli wake uko wapi kwenye akili, kwenye brain. Kwa hiyo akienda kutafuta mwamvuli hataki kutafuta, anataka, kwa sababu kuna mahali katika nyumba anajua kuna mahali ameuegesha, anajua nikiutaka nitaenda tu nachukua, nafungua, na akitumia yuko very specific, atafunga, ataurudisha pale pale, hata uacha nje, ataurudisha hapo hapo. Umeme ukizima hatafuti tochi, anaenda kuichukua kwa sababu anajua tochi inakaa wapi. Melankoli anataka mpangilio. Hiyo kwa jambo la ngapi? La tatu katika hisia. Kila kitu chake lazima kiwe katika mpangilio mzuri. Tukija, ilikuwa ni swala la shauku. Tukija kwenye hisia, hisia za melankoli zikoje? Mihemko, emotions za melankoli. Melankoli yukoje kihisia? Jambo la kwanza, mara nyingi ni watu thabiti wenye kufanya jambo kwa uhakika na sio kubahatisha bahatisha. Sasa ukija kwenye hisia, melankoli hataki kubahatisha. Ngoja tufanye tu, tutaona itakavyokuwa. Melankoli anataka ujibu hilo swali kwanza, itakuwaje kabla hujafanya. Sanguine anasema let's do, tutaona itakavyokuwa. Melankoli hataki. Melankoli hataki kutumbukiza mguu kabla ya kujua itakuwaje. Niondoleeni miluzi. Hataki kuingiza mguu kabla ya kujua itakuwaje. Kwa hiyo anataka udhibiti, kufanya jambo kwa uhakika, sio kwa kubahatisha bahatisha. Na jambo la pili, ni mtu anayechukua muda mrefu sana kusisimka, low level of emotional. Kwa hiyo ukienda na jambo la kusisimua kwa melankoli, usitegemee atasisimka wakati ule. Kile kitu ambacho sanguine anaweza akawa excited nacho, melankoli wala hasisimki kwa haraka. Na ndio maana juzi nilizungumza nikasema kama ni kwenye sifa, wakati ambako sifa imekolea, ukiona melankoli anatingisha mguu hivi ndo anaanza, ujue sanguine ndo anamaliza. Yaani sanguine atakuwa yuko chepe chepe kashaloa, kwa sababu hisia za sanguine ziko nje. Nataka andika hiyo tofauti ya moja ya melankoli na sanguine. Hisia za sanguine zinakaa nje, wakati hisia za melankoli zinakaa ndani. Hisia za sanguine zinakaa nje, wakati hisia za melankoli zinakaa ndani. You see the difference? Kwa hiyo sanguine anasisimka nje na utaona nje. Melankoli asisimki nje kwa sababu hisia zake ziko ndani. Melankoli anasisimka ndani. Emotions za melankoli ziko ndani, haziko nje. Kwa hiyo ni vigumu sana kuziona kwa nje. Na watu wengi huwa wanachanganyikiwa na melankoli kwa sababu melankoli anaweza akacheka Melankoli akicheka hamaanishi kwamba amecheka. Sio lazima imaanishe kwamba amecheka. Anaweza akawa amecheka huku anasema wewe utanitambua, nitakubamiza, na huku nje anakupa smile. Inaitwa plastic smile. Ana smile tu for public, lakini ndani anakufanyia mpango wa kukukanyaga na kukumaliza. Huyo ni melankoli. Anasisimka ndani, emotions zake ziko ndani na sio nje. Sanguine akisisimka anasisimka nje. Kwa hiyo sanguine akikasirika, kaa naye mbali, kwa sababu emotions zake ziko nje. Kwa hiyo kama uko jirani, atakunasa kibao, atakutemea mate, kama kuna chuma, kama kuna kisu, kama kuna chochote, ataenda na hicho. Hisia zikienda tu juu, sababu ziko nje. Ndio maana unakuta wamama wengi wanaochoma watoto mikono ni kina sanguine, wanaopiga watoto na magongo, lungu, sanguine, anayenasa kibao, anayepiga mke wake, anayepiga mume wake, sanguine. Sanguine ana uwezo wa kumpiga hata mume, sababu akisisimka tu, hisia zake zikipanda, hisia mbaya, anafanya chochote bila hofu. Moja ya kitu cha sanguine, hisia zikipanda, hofu inaondoka. Haogopi cha polisi, haogopi cha nani, ataogopa polisi wakati hisia zimeenda chini. Lakini wakati hisia ziko juu, hata polisi wanasema tunataka kushoot, anasema shoot. Ni shoot. Na ana silaha yote na hakuna kitu ambacho anajikinga, lakini anapata ile overconfidence. Ni shoot. Mimi siogopi kitu. Kama ni mume anakwambia nitakubamiza wewe, anambia nibamize. Ndio kwanza anajisogeza. Nipige sasa. Nipige. Nipige, sio nako nipige, nipige. Akisisimka hofu inaondoka. Anaweza kufanya jambo lolote lile ambalo baadaye hasira zake zikitulia, hisia zake zikitulia, anajilaumu sana, anajuta sana kwa decision aliyofanya. Anaweza akachoma mtoto mikono, hisia zikitua, anaanza kujiuliza, nilianzaje kufanya tukio kama hili? Nilianzaje kufanya upuuzi kama huu? Anajicheka, anajichukia, analia kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wana tofauti ya hisia. Huyu mmoja anasisimka ndani, mwingine anasisimka nje. Na sifa ya pili, ya tatu, melankoli ni mtu mkimya. Mtu mkimya asiyependa maongezi wala story story. Kwa hiyo ukishakaa na melankoli, ondoa story. Melankoli hataki story. Story kwa melankoli ni makelele, wakati story kwa sanguine ni burudani. Jamani, tutakaaje bila story? Bila mbona mko kimya kama vile tuko msibani? Jamani, changamka. Jamani, tuongee. Jamani, tuzungumze. Semeni. Huyo sanguine. Melankoli kukiwa na ukimya, anasema wow, this is very beautiful. Darasa la leo lilikuwa very good. Watu walikuwa ni watulivu, watu walikuwa ni wakimya, kila mtu alikuwa na meditate, kila mtu alikuwa anatafakari. Ujue ni melankoli. Sanguine akikaa kwenye darasa kama hilo anasema darasa la leo lilikuwa yani so bored. Yani limeboa, watu kama wamenyeshewa mvua. Watu wako kimya, watu hawaongei, watu hawachangamki. Hiyo ni tofauti. Hata ukija kanisani ni hivyo hivyo. Wakati sanguine anaisifia ibada, sanguine anasifia ibada ambayo watu waliluka luka, waligongana gongana, walikimbizana kimbizana, walitoka jasho, walicheza, kulikuwa na shangwe nyingi na shamla shamla na makelele. Anasema wow, ibada ya leo tulimuona Bwana. Ibada ya leo tulimuona Bwana. Wakati melankoli anasema ibada ya leo yani ilikuwa haina uwepo kabisa. Kulikuwa na vurugu vurugu, makelele makelele. Siku ambayo hakuna kucheza cheza, hakuna manyimbo nyimbo, hakuna mashamla shamla. Melankoli ndo anasema wow, leo yani ibada ilikuwa imetulia. Ibada ilijaa uwepo. Yani ile Biblia inasema Roho wa Mungu alitulia juu ya maji, ndio ile ilikuwa leo sasa. Yani kulikuwa na utulivu wa Roho Mtakatifu. Sasa usipochanganya, usipoelewa utachanganya. Utafikiri kweli Roho Mtakatifu hakuwepo. Kumbe ni aiba.
Ukija kwa haiba ya sanguine anaona zile vurugu ndio kipimo cha uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukija kwa melankoli anaona zile vurugu ni kipimo cha watu kuwa mwilini badala ya kuwa rohoni. Hizo ni tofauti za haiba. Na wote wako kanisani. Na wote ni viongozi. Wewe sasa ndio kiongozi wao. Lazima unapokuwa kiongozi uhakikishe kwamba ibada hii sanguine anatoka akiwa amefurahia, melankoli anatoka akiwa amefurahia. Kwa sababu wote ni washirika. Na wote, kama ni wewe ni mchungaji, wote unao. Kama ni mfanyabiashara au wote ni wateja wako. Kila mmoja kwa sehemu yake awe amefurahia. Na jambo la ngapi? La nne, anajiamini kufanya mambo yake mwenyewe, hataki mambo ya ushirikiano. Sanguine anataka vyama vyama, melankoli hataki vyama vyama. Sijui kikundi, sijui kikundi cha nini. Melankoli hataki vikundi. Si tushirikiane na melankoli anajiamini, anataka afanye mambo yake yeye kama yeye. Sio tuungane, sio tufanye na nani na nani na nani. Hiyo ni ya sanguine. Na jambo la tano, ni mtu ambaye hajali sana wengine, hasa mambo ya ndugu ndugu au vikundi vikundi vya kijamii. Yeye ni antisocial. Melankoli hataki sijui jamani wana ukoo, ukoo wa Mushi. Ukoo wa Mushi tuna kikao Msimbazi Center. Jamani wale tulikuwa tumesoma Mwakaleli tukutane kwa ajili ya fellowship. Melankoli hataki hiyo. Akwambia tulishasoma tukamaliza. So what? Tunakutana kutana kwa ajili ya nini? Kama shule tulishamaliza, tutakutana mara ngapi? Wa primary nao watake tukutane. Wa O level nao watake tukutane. Kule nikosoma high school watake tukutane. Nikosoma chuo watake tukutane. Wafanyakazi tukutane. Tutafanya kazi saa ngapi? Wakati kwa sangu hiyo sasa ndio dili kwamba maisha ndio yameshika hatamu. Yaani nakwambia sema maisha yanalaba. Unajua nini? Wiki iliyopita tukutana na wale wanafunzi tulisoma nao primary. Yani ilikuwa raha. Fulani kaolewa na fulani, fulani siku hizi ni nani. Alafu wiki ijayo kuna kikao cha wale tulisoma nao sekondari. Yaani I say, raha tupo. Huyo ni sanguine. Uelewe tofauti. Melankoli hataki vikundi, hataki ndugu ndugu. Kwa hata kwenye familia melankoli hataki sijui mjomba, sijui mtoto wa binamu, sijui huyu shemeji, sijui mtoto wa nani. Melankoli anasema mimi na familia yangu, wengine kwao. Kila mtu kwao. Wakati sanguine anataka kila mtu aje hapa. Huyu mtoto wa mjomba, njoo njoo njoo. Hata kama chumba ni kimoja, wengine wanalala koridoni. Unatoka usiku unaruka, manake usije ukakanyaga migongo ya mtu, huyu kalala hapa, huyu kalala hapa, huyu kalala hapa. Huyo sanguine anasikia raha akiona hivyo, anasikia amebarikiwa. Melankoli hataki ndugu ndugu. Kwa hiyo ukiwa na mke melankoli, ukiwa na mume melankoli, alafu wewe sanguine unaleta ndugu, be very careful, sababu migogoro mingi itatokea hapo. Melankoli hataki sijui kuishi na mjomba na shangazi na binamu na yule mtoto baba mdogo na yule sijui mtoto wa nani na nani. Melankoli hataki hiyo. Melankoli anataka baba, mama, watoto, full stop, house girl, full stop. Tena ingewezekana hata house girl awe anatokea kwake, anakuja tu anafanya kazi hapa naye anarudi kwake, tubaki na familia. Hiyo ni melankoli. Kwa hiyo lazima ujue melankoli anataka nini. Hataki mambo ya ndugu ndugu, hataki mambo ya vikundi vikundi, sijui tulisoma wote, sijui tulifanya nini. Ikishaisha imeisha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.